Walipowatoa wale watu, mimi inabidi nitoke sasa, ndugu zangu ikabidi tukasino tumekimbilia Kawe, kwa sababu hata kesi yangu pale ipo Kawe, inaonyesha hadi muda ambao tulienda sisi tuliwahi kwenda pale Kawe kwenda kufungua kesi kwamba tumeingiwa bila watu kutoa taarifa, maana watu waliingia bila kutoa taarifa kufanya fujo.
Ah.
Kwa hiyo sisi tuna kesi pale Kawe na kesi inaendelea. Kesho nafikiri mambo mengine mengi yatajulikana. Kesho yake mimi muda saa 11 nikaona clip inasambaa Instagram na nikaona nyingine, nikaona YouTube kwamba mimi kwanza mchana nilisikia kwako ni kwamba Aslay kampiga mwanamke, sijui mwisho wa siku akazimia. Mimi ikabidi nichukue simu yangu nikamcheki Sonia ambaye nimezaa naye, nikamwambia Sonia, mimi nimekupiga na hiyo sauti nimeweka hadi Instagram.
Eh.
Sonia, nimekupiga au kuna kitu chochote nimekuuliza? Yani siku ile baada ya mimi na wewe, maana mimi na Sonia alikuja kumwangalia mtoto kwa sababu aliniambia kwake gesi imeisha na maji yakiisha. Mimi nikamwambia basi njoo nyumbani jisikilizie, mimi nikipata hela nitakulipia hiyo kitu. Alikuja nyumbani, ati nzuri mimi haja nipigia simu akaenda sikiza, mwambie Sonia rudi nyumbani kwa sababu mwisho wa siku unapokaa nyumbani kuna mambo mengi yanatokea. Na sio mtoto wa kiume, cha kufanya mwambie Sonia aende nyumbani, tukipata hela tutamtumia, kwa sababu mimi kwa maisha yangu na mambo yangu mengine tulikuwa tunafanya.
Ah, Sonia uko naye kimahusiano kwa sasa hivi eh?
Mimi tukaongea naye sasa,
Nasema Sonia kwa sasa hivi hauko naye kimahusiano.
Ngoja nimalizie story basi.
Ah, so.
Nisikia.
Eh.
Nikamwambia Sonia, sasa Sonia alikuwa hataki kuondoka. Akasema mimi siwezi kuondoka, hapo mtoto nyumbani hamna maji, hamna kitu chenye chenye. Mimi nikamwambia Sonia nenda nyumbani. Hata kumwambia vile Sonia naye alipanic, akampigia Sonia kwa mujibu alivyoniambia. Akasema mimi nimpigia dada yangu aje kunifuata. Lakini huku na huku mwisho wa siku ndo nasikia wamekuja watu wamefanya fujo, kwa sababu mimi nilikuwa nasikia tu sauti kwenye chumba kingine au walikuwa ukumbini wanafanya fujo.
Eh. Eh.
Ila kikubwa au kizuri, mimi siku ya tukio ile mtihani nilikuwa nishaenda kutoa ripoti polisi. Kwa hiyo hapa tunaendelea na kesi yetu polisi.
Okay, kwa hiyo nimekuelewa. Kwa hiyo inawezekana mashoga zake ndio wanampanga kwamba aseme kwamba anapigwa.
Sasa ndio sijajua kama ni mashoga zake au ndugu wenyewe kama mashoga au wanaongea kila siku wanavyodai. Lakini kwa kuwa kesi iko polisi kila kitu kitaeleweka.
Alafu sasa Sonia yeye amekwambia kwa nini inakuwa rahisi yeye kushawishiwa na shoga zake aseme amepigwa kwa waandishi?
Alichojiambia Sonia kwanza, mimi aliniambia Sonia nilipanic mpaka nikasema vile, kwa sababu mwisho wa siku mimi naye tulikosana kauli. Kuja kukosana kauli na wale ndugu zake kukuja, sijajua ndugu zake walikuwa na nia gani na mimi. Sababu mwisho wa siku ndugu zake walikuwa na yeye alikuwa anasema, walikuwa wanamwambia sema tu umepigwa.
Eh. Sawa sana. Pole sana bwana.
Mimi nashukuru sana dunia.
Kwa sasa hivi Sonia yuko wapi? Uko naye hapo nyumbani?
Mimi siko na Sonia.
Au wewe uko nyumbani?
Mimi siko na Sonia. Sababu Sonia na ndugu zake pia wengine ambao tunawasiliana nao ambao wanasema tutakuwa pamoja kwenye swala mpaka tujue mwisho wake.
Mm. Wewe na Sonia bado mko kwenye mahusiano?
Mzazi mwenzangu Sonia.
Ah, mnalea tu. Nikajua ndo mrithi wa nani kesi.
No mzee. Hata kama ikiwa kitu gani kinaendelea kingine siwezi kupaswa kuambia sasa hivi kwa sababu mahusiano sio kitu cha kusema cha kurupuka kusema hivi au hivi. Lakini jua kabisa wewe ni mzazi mwenzangu, tunaheshimiana na tunalea mtoto.
Mm. Hivi sasa hivi una watoto wangapi?
Wawili mzee.
Ah, okay. Da, hongera sana. Wote mabinti. ASLAY, Sonia alienda, inasemekana kwamba alienda kufungua kesi kituo cha polisi cha Oysterbay. Amekwambia hiyo?
Mimi hajaniambia hiyo, lakini kikubwa pale tuliitwa na jana tulipiga simu. Jana tulipiga simu tukaambiwa jana kwamba jamaa wako busy.
Eh.
Leo tunaomba tu, akasema atatupigia leo, hajatupa taarifa yoyote.
Ah.
Lakini ndio tunataka, lakini tuna kesi ambayo imefunguliwa pale ni kesi ya dawati, yaani kwa wazazi. Na ndio kitu ambacho nilitegemea labda mapema kingefanyika kitu kama hicho.
Ah. Kwa kesi mbili, ila huku ya dawati aliofungua Sonia na ndugu zake, na wewe huku umefungua lakini ya kuvamiwa. Du, sio mchezo.
Kitu kimoja ambacho naweza kusema kwa sababu najua interview ya watu wengi. Mimi nachopenda kutoa ushauri. Sio kila mtu ambaye yaani sio kila msanii anapenda sana kukaa mbele ya kamera kuongea vitu mbalimbali ambavyo vinahusu maisha yake au la. Sisi watu wengine ni watu wa kimya. Hata tukitaka mtu ajue maisha yangu lazima mimi na account yangu Facebook na account yangu Instagram lazima nitazitangaza. Kwa endapo una shida labda una shida na mimi sana, jitahidi sana kumtafuta meneja yangu au jitahidi sana kutafuta uongozi wangu kuongea na mimi. Lakini kitendo unakuja na nyumbani na kamera afu utoe taarifa, ni kama unakuja, yani kama kuna kitu unaforce mtu aongee mradi aonekane mbaya. Kwa hiyo mimi natoa tahadhari kwa wale wote ambao wanapenda tabia hii, hasa hasa hizi
Mashilawadi wao.
soma kila watu. Unajua kuna mtu mwingine anatamani kuona pia akiongea. Mimi siwezi mambo hayo, sijazoea hivyo vitu. Kwa hiyo naomba hata mashabiki ambao wanaamini vitu tu kwa kuambiwa, wajitahidi sana kuchunguza na watafute ukweli, hapo ndo wahukumu.